الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ثم أما بعد، فيقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kadha wa kadha ambazo anazotuneemesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiweko neematul Islami wal iman. Lakini katika neema ambazo yahitajika kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ni kutujalia na kutuwafikia mimi na wewe kuweza kuingia katika nyumba kama hii. Hatuna lengo la biashara, hatuna lengo la kununua wala la kuuza, bali tumekuja katika lengo la kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ndiyo hikma na ndiyo sababu na ndiyo lengo la kuletwa hapa duniani, ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, mengineyo ni ziada. Lakini asli ya kupatikanwa kwetu sisi katika hii dunia ni al-ibada, kwa ushahidi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa aya hii utafahamu lengo ambalo kwamba lilotuleta katika ardhi kama hii na lengo ambalo kwamba lilotuleta katika dunia kama hii. Na mtu anakuwa ni mtukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale atakapoamua kutekeleza lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo aloamuru tumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kuingia katika nyumba kama hii tukiwa na lengo la kusubiri wakati wa swala, tuingie katika neno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imezoeleka ni ada katika kila Ijumaa kabla ya khutba mbili za mimbarini kusimama mmoja katika Waislamu na kuzungumza na Waislamu wenzake kuweza kukumbushana yale ambayo kwamba yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Na kukumbushana huku ni moja katika malengo ambayo kwamba waloletwa nayo mitume alayhimu salatu wassalam. Wanawazuoni watuambia, akiwemo al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika vitabu vyake tofauti tofauti, ikiwemo I'lamul Muwaqqi'in au A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Mwanzo mwanzo wa kitabu akaleta maneno ambayo kwamba yatakiwa tuyatadabbar sana, na akaleta maneno ambayo kwamba kila mmoja atakiwa ayafikirie kwa kina, akielezea malengo ambayo kwamba walokuja nayo mitume alayhi salatu wassalam. Mwanachuoni kama huyu Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika I'lamul Muwaqqi'in au A'lamul Muwaqqi'in atuambia wanawazuoni wameelezea ya kwamba mitumi katika malengo walokuja nayo ambayo ndiyo malengo ya kwanza kabla lingine lolote ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni taarifu Allahi ala khalqihi. Jambo la pili ni taarifu al-khalqi ala Allah. Na jambo la tatu ni taarifu al-khalqi ma hiya at-tariqatu al-musilatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyataja haya mambo matatu ambayo tutaelezea kwa ufupi ili tuweze kuingia katika khutba yetu ambayo kwamba tulokusudia kuifikisha katika siku ya leo. Asema jambo la kwanza ambalo walokuja nalo mitume alayhi salatu wassalam, kwanza ni kumjulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Waja yatakiwa wamfahamu ni nani Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndo alotuumba na yeye ndo aloturuzuku na anaendelea kuturuzuku, na mengineyo ambayo kwamba twayapata ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake. Yatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa tutii amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikaida ya kibinadamu ni kwamba huwezi kumpenda usomjua, kama ambavyo kwamba huwezi kumchukia usomjua. Lazima unayempenda umjue na lazima unayemchukia umjue. Sasa mitumi wamekuja kuwaelekeza watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima jambo la kwanza iwe ni kuwajulisha Mwenyezi Mungu ni nani, anataka nini, hataki nini. Ni taarifu Allahi ala khalqihi. Mitume wamekuja kuwafahamisha viumbe ni nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya viumbe kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukisoma Al-Qur'ani Al-Karim utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala naye ameweka vitu ambavyo kwamba ukivifuatilia na ukavijua utamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanawazuoni watuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajulikanwi kwa shakhsia kama unavyonijua mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ajulikanwa kwa kujua majina yake, Mwenyezi Mungu ajulikanwa kwa kujua sifa zake, Mwenyezi Mungu ajulikanwa kwa kujua utendakazi wake. Na ndio maana ukaona katika Qur'ani ukiisoma utafahamu kwamba Mwenyezi Mungu hapa ataka tumjue. Aliposema falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Hapa utaona kwamba kwa ndani Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka waja wake wamjue ili wapate kumpenda, ili wapate kumshukuru na ili wapate kumtii. Aya nyingine, falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba ila akhiri al-ayat. Zote zatutaka tumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio lengo la kwanza waloletwa mitume alayhi salatu wassalam, kuja kuwajulisha waja ni nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote yalikuwa yakipitia min khilali khitabatihim, kwa mazungumzo yao na masahaba, kwa mazungumzo yao na wafuasi wao, ndio wakaweza kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni lengo la kwanza katika malengo ambayo Ibnul Qayyim al-Jawziyya ameyataja katika vitabu vyake vingi, kimoja ni hiki ambacho kwamba nimekiashiria. Lakini lengo la pili, kaida ya kibinadamu, ukisha mjua mtu, mathalan mwawasiliana abara alhatif, mazungumzo ya simu, lazima utataka kumuona. Kama Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam alipozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafika sehemu akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini anzur ilaik, kwa sababu wamezungumza lakini hawajaonana, na ni kaida ya kibinadamu.
Mwazungumza, mwasalimiana, mwacheka, mwafurahi, lakini ikiwa hamjawahi kuonana, litakalokuja bwana tuonane, tufanye bidii, tuonane, tujuane kwa kuonana. Saidina Musa akataka kumjua Mwenyezi Mungu kwa macho, akaambia lantarani, huwezi kuniona Musa. Tuyaache hayo, lantarani na maana gani? Lakini baada ya mitumi alayhimu salatu wassalam kutufahamisha ni nani Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutujulisha ni nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kuna lengo la pili. Lengo la pili tutataka kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wakaja na hili lengo la pili, kuwajulisha waja wakihitaji kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapitie njia gani ili waweze kufika. Ndio tukawekewa hizi ibada, tukawekewa taa, tukawekewa mambo ya kheri ambayo utakalolifanya lolote katika hayo ya kheri ni njia katika njia za kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili likawa ni lengo la pili. Mitumi wawafahamisha waja kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanawafahamisha njia ya kuweza kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia gani. Baada ya kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuatia tutapata nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sawa, umetufahamisha Mwenyezi Mungu tumempenda, umetufahamisha Mwenyezi Mungu tumemfahamu na tumefika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini madha baada dhalik, tutapata nini baada ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nalo hili likawa ndio lengo la tatu aloyataja Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwamba ni taarifuhum madha ba'da alwusuli ilayhi, waja wafahamishwe watapata jambo gani baada ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni kwenda kuchuma yale mema ulioyafanya hapa duniani, nayo ni kwenda kupata thawabu ya yale ambayo kwamba ulioyafanya, nayo ni kwenda kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya yote mambo matatu yalipita kwa mfumo wa mazungumzo, yalipita kwa mfumo wa kukumbushana, yalipita kwa mfumo wa mawaidha ya mitumi kwenda kwa wale wafuasi wao masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo kwa mfumo ule ule wa mitumi ndio huu mfumo unaoendelea mpaka sasa. Asimame mmoja katika Waislamu azungumze na Waislamu wenzao kuwafahamisha ni nani Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni njia gani ambayo kwamba tutaipita ili iweze kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kufika kwa Mwenyezi Mungu tutapata nini? Ndo haya ambayo kwamba yanayofanyika. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri mashehe zetu ambao kwamba wanaosimama na mambo kama haya, makhutaba ambao kwamba wanaosimama na mambo kama haya, awape kila la kheri fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ndugu zangu katika imani, maudhui yanayofaa kuzungumzwa ni mengi sana, na saa nyingine khatibu kama khatibu saa nyingine aweza kuwa katika mujtama, ikawa mujtama yule akauundia tatizo, akauundia kosa au tatizo au mushkil, halafu mushkili ule akautafutia dawa na dawa ikawa ndio hutuba yake katika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo si kila hutuba ambayo kwamba inayozungumzwa kwamba labda ndio tatizo la mtaa ule, la. Saa nyingine khatibu aweza kukaa akaunda tatizo na akaliundia dawa, na ile dawa ndio ikawa ni hutuba yake ya siku ya Ijumaa. Ama saa nyingine aweza kuzungumzia anil waqi', kuzungumzia jambo ambalo kwamba ndio hadithu saa, jambo ambalo kwamba ndio tatizo la kila sehemu. Hili pia liko kwa makhutaba, na ndio maana wanawazuoni wakuambia al-khatibu al-haqiqi huwa alladhi yushakhisu fil mujtama'i da'an wa yad'u lahum dawaa. Khatibu ambaye kwamba alofaulu katika hutuba yake, katika mazungumzo yake, na khatibu wa kikweli kweli ni yule ambaye kwamba aweza kutengeneza ugonjwa na akautengenezea dawa. Ugonjwa ambao kwamba tutauzungumza leo na tutajaribu kuupatia dawa ni ugonjwa wa kila mmoja katika sisi. Ni ugonjwa wa hapa kwetu kama Gongoni, ni ugonjwa wa Mamburui, ni ugonjwa wa Malindi, Ni ugonjwa wa kila sehemu, bali dunia nzima kila mmoja ashitakia ugonjwa kama huu. Ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa suu al-adabi wal akhlaqi inda al-aulad, tatizo ambalo kwamba tulilokuwa nalo, na ni tatizo kila mmoja ashtakia, na ni tatizo kila mmoja alalamika, si mwanamume, si mwanamke, si mwalimu, si mwanafunzi, si shekhe, si daia, wote kila mmoja alalamika na tatizo kama hili, na ni jambo ambalo kwamba lilokuwa sugu katika mijtamaa yetu ya Kiislamu kama si mijtamaa ya kibinadamu. Lakini sehemu ambayo kwamba inayoleta huzuni ni pale utakapoona mmoja katika hao wenye kulalamika akafika sehemu akaona fulani ndiyo sababu ya ukosefu wa adabu. Kwa mfano, katika maneno ambayo kwamba yanayozungumzwa sana na wengi hulalamika sana ni kwamba walimu hawakusimama na jambo la kuwaelekeza watu, walimu hawakusimama na jambo la kuwalea watoto katika misingi ya kidini. Ndiyo sababu akhlaki ikaharibika na tabia nzuri ambayo kwamba alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ikaweza kupotea. Mzazi akamlaumu mwalimu, mama akamlaumu mwalimu, au pengine mwalimu akamlaumu mzazi. Na mwalimu kumlaumu mzazi ina afadhali kuliko mzazi kumlaumu mwalimu. Ndio tukaunda unwani, ni nani alaumiwe katika malezi ya watoto? Nani anayefaa kulaumiwa katika malezi ya watoto? Mimi kama mzazi nina watoto, wewe kama mzazi una watoto, lakini watoto wetu wanapokosa adabu, ni nani anayefaa kulaumiwa? Ndugu zangu katika iman, suala la watoto, kwanza yatakiwa tufahamu kwamba watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watoto ni baraka kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa umeruzukiwa watoto, fahamu ya kwamba una neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo yatakiwa uzichunge. Mwenyezi Mungu asema, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu asema amana aliichukua akaipeleka kwa mbingu. Mbingu chukua amana hii, mbingu zikakataa. Akapeleka kwa ardhi, ardhi ikakataa. Akapeleka kwa mawe, mawe yote akakataa kubeba amana kama ile. Lakini mwanadamu alivyopelekewa ile amana, moja kwa moja akaikubali amana kama ile. Lakini angalia lugha ya Qur'ani. Mbingu zimekataa, mawe yamekataa, ardhi imekataa. Alipoibeba mwanadamu ilikuwa asifiwe kwa tabia mzuri, ilikuwa asifiwe kwa sifa mzuri, kwa sababu amekubali amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyu akamsifu akamwambia, innahu kana dhaluman jahula. Sifa mbili hizo ziangalie kwa makini. Innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu huyu ana sifa ya kuwa ni mwenye kujidhulumu, kisha ana sifa ya ujinga. Ajidhulumu vipi mwanadamu huyu? Anakuwa na ujinga vipi mwanadamu huyu wakati amekubali amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wanazuoni wakatuambia mwanadamu anajidhulumu kwa sababu kabla ya kufanyiwa chochote ushafahamishwa kwamba njia hii ukiipita unafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia hii ukiipita hufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapopita njia ambayo hujaamrishwa kupita, umejidhulumu nafsi yako. Kisha akasifiwa na sifa ya ujinga. Kwa hivyo katika hizo amana walizozungumzia wanawazuoni ni amanatul aulad, amana ya watoto. Sasa ni nani ambaye anayetakiwa asimame na jukumu la malezi? Hebu leo tumwangalie ni nani ambaye kwamba likikosekana suala la malezi afaa kulaumiwa 100%. Tutamuona Kama ambavyo kwamba tutakavyokuja kusherehesha na kuifasiri aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo tulotangulia kuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mloamini. Nidaa yaelekezwa kwa wale ambao kwamba walokuwa na sifa ya iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao kwamba mloamini. Haya nini baada ya nida? Asema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, lakini wa ahlikum nara, na watu wenu ziokoeni na moto. Aya hii moja kwa moja yahimiza kila ambaye kwamba alokuwa na watoto, kila ambaye kwamba alokuwa na familia, asimame na familia yake kuiongoza, asimame na familia yake kuisomesha, asimame na familia yake kuipatia malezi yalokuwa mazuri. Ni nani ambaye kwamba anayefaa kusimama na malezi kama haya? Wewe kama mzazi unapokaa kuwalaumu mashehe, kuwalaumu walimu ya kwamba hawakusimama na suala la tarbia, na ndio maana na saa nyingine mwingine akiulizwa, shekhe, mbona unakuwa hivi? Asema sikupelekwa madarasa au nimeenda madarasa bwana sikupata masomo mazuri. Yani wewe kwenda madarasa au kutoenda madarasa ndio sababu ya kulaumu kupata tabia mbaya? Nani kakwambia kwamba madarasa ndio sehemu ya kwanza kusomeshwa tarbia? Sehemu ya kwanza kusomeshwa tarbia atakiwa itoke nyumbani kwa mzazi. Mwenyezi Mungu hapa atuambia qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Hapa jamani, tupangalieni kwa makini sana, tupangalieni kwa undani sana. Amri hapa yaelekezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa viumbe wake, lakini viumbe wake ni wale ambao kwamba walikuwa na sifa ya iman. Qu anfusakum. Sasa wewe kama mzazi, amri hii ya kugusa. Mimi kama mwalimu, amri hii yanigusa. Mimi nina dori langu la kumsomesha mtoto, lakini na wewe kama mzazi una dori lako la kumpatia akhlaki zilokuwa mzuri. Leo tofahamu kwamba kila mmoja alalamika, kila mmoja alia kwa ukosefu wa adabu ya watoto, wazee, kila mmoja alifahamu hili. Lakini sababu kubwa ambayo inayopelekea kuharibika kwa mujtama ni wazazi majumbani. Nafahamu na kwamba na mimi pia ni mzazi, kwa hivyo nikisema ni wazazi simkusudii mtu, najikusudia na mimi mwenyewe niko ndani. Tabia ambayo inayopelekea watoto kuharibika, wanaowaharibu watoto kwa dori la kwanza ni wazazi majumbani. Na kama tutakavyoendelea kusherehesha hapa, waelezewa waumini, ya ayuhalladhina amanu. Mimi kama mwalimu nina iman, kwa hivyo na mimi ni mukhatab. Wewe kama mzazi una iman, kwa hivyo na wewe ni mukhatab. Lakini khitabu ya kwanza kabisa ufahamu kwamba mimi nina watoto wangu nilowazaa na wajibika kuwasimamia kama watoto wangu. Na wewe una watoto wako ambao kwamba ulowazaa, wawajibika kuwasimamia, kuwalea katika malezi ya Kiislamu kama mzazi. Lakini angalia dori la mwalimu namna lilivyokuwa gumu. Na kuna mmoja ameandika makanatul muallimu fil Islam, makanatul muallim fil Islam, daraja na sehemu na makana ya mwalimu katika dini ya Kiislamu. Yani heshima ambayo yatakiwa mwalimu apewe katika Uislamu wetu na katika jamii yetu ni heshima kubwa sana. Pamoja na kwamba leo hakuna watu ambao kwamba wanaodharaulika, hakuna watu ambao kwamba walokosa heshima na daraja, walokosa heshima na adab kwa watu kama walimu. Na saa nyingine hilo hilo ambalo kwamba lapelekea ukosefu wa adabu wa watoto, saa nyingine yule mwalimu ambaye kwamba anayelaumiwa kwamba hasomeshi tabia mzuri, wewe kama mzazi wakaa na watoto wako kumtukana mwalimu, hebu niambie wale watoto watamweka katika sekta gani yule mwalimu? Na ndio maana wanawazuoni wasema almuallimu alawwalu lilusra ni mzazi kama baba. Baba ndio mwalimu wa kwanza, na tufahamu kwamba walimu wako tofauti. Kuna mwalimu aweza kusomesha masomo mazuri na kuna mwalimu aweza kusomesha masomo mabaya.
Ikiwa baba ameleleka katika masomo ambayo kwamba ni mazuri, bila shaka watoto watachukua masomo yalokuwa mazuri kwa babake. Lakini ikiwa baba amelelewa katika almambatu su, lazima masomo ambayo kwamba yatakayotoka ni masomo ambayo kwamba ni haya yanayoharibu jamii. Leo kenda wazazi wanalalamika, na ufahamu kwamba baba ukifeli katika kumlea mtoto wako umeleta vurugu katika jamii. Yaani tatizo lile halitokuwa kwako tu, litakuwa kwako, litakuwa kwa mwalimu, litakuwa kwa rais wa nchi, litakuwa kwa nani. Yaani dunia nzima italalamika kwa sababu ya ukosefu wa malezi yako ndani ya nyumba. Kwa hivyo ili mujtama utengenezeke vizuri, ni kila mmoja akishika vizuri familia yake, wallahi wa billahi wa tallahi mujtama utakuwa vizuri. Kwa sababu kwani nini mujtama? Mujtama ni mkusanyiko wa watu ambao watu hao ni mtoto wangu mimi na mtoto wako wewe na mtoto wa yule na mtoto wa fulani. Huu ndio unaitwa mujtama. Sasa mimi kama mimi nikamuita mwanangu nikampa malezi mazuri, wewe kama wewe ukakaa na mwanao ukampa malezi mazuri, fulani kama fulani akakaa na mtoto wake akampa malezi mazuri, wale wakienda kukutana hapo nje utakuwa ni mujtama ambao kwamba una islah na una salah. Ni mujtama ambao kwamba ni mzuri, kwa sababu tayari nyumbani huko wamejengewa katika mazingira mazuri. Kwa hivyo angalia dori la mwalimu, pamoja na kwamba adharaulika sana, lakini wanawazuoni wakwambia mwalimu ana daraja kubwa sana katika mujtama, kwa sababu mwalimu alazimika kuwalea watoto wake yeye alowazaa, na alazimika kukusaidia wewe katika malezi. Sasa hebu niambie, mtu ambaye afika sehemu kukusaidia katika malezi, iweje umnyanyase, iweje umtukane, iweje umshambulie, iweje umweke vikao vya fitna? Mtu ambaye kwamba akusaidia katika malezi yako, kwa sababu mwalimu kama mwalimu halei familia yake tu, halei watoto wake tu, alea watoto wake yeye, kama aya ilivyosema, qu anfusakum wa ahlikum. Huyu mwalimu naye ana nafsi, kwa hivyo ni mukhatab. Huyu mwalimu naye ana ahli, kwa hivyo pia ni mukhatab wa kutengeneza familia yake. Lakini baada ya hapo mwalimu ana dori lingine la kuwasaidia wengine katika malezi. Sasa dori la mwalimu kuwalea wengine katika malezi, dori la mwalimu kumlea mwanangu mimi madrasani kwake, dori la mwalimu kumlea mtoto wangu mimi katika marakazi yake, ili iwe ni dori jepesi, ili mwalimu asipate shida katika malezi ya mtoto wangu, ili mwalimu asipate dhiki katika malezi ya mwanangu, ni lazima mwanangu nimempa misingi mizuri ambayo kwamba ni ya malezi mazuri katika nyumba yangu. Lakini ikiwa mimi sikumlea mtoto wangu katika misingi iliyokuwa mizuri, vipi nategemea malezi kutoka kwa mwalimu? Kwa sababu mwalimu ana familia yake na yeye, mwalimu ana watoto wake. Saa nyingine mzazi akosa busara, asema kwani kuna walimu bana? Sasa suala, kama hakuna walimu, je, na wazazi nao wako? Kwa sababu dori la tarbia ya mtoto wako wewe kwa mwalimu inakuja ni dori la pili. Dori la kwanza, ikiwa umefanya haki yako vizuri, moja kwa moja mwalimu hatopata shida katika malezi ya mtoto wako. Lakini walimu wanahangaika, walimu wanasema, walimu wanaumia, kwa sababu wanaoletewa wote ni wale ambao kwamba wameshindikana nyumbani. Na saa nyingine mzazi akimleta madarasa mtoto hukwambia kabisa, bwana huyu hunisumbua, huyu bwana nyumbani hasikii. Sasa hebu niambie, wewe kama mzazi umeshindwa nyumbani kwako, maana yake umeshindwa na malezi nyumbani kwako, umeshindwa kumlea mtoto wako, ukamletea mwalimu. Mwalimu ana watoto wake kwanza. Pili, mwalimu amekusanya watoto pale karibu 60, 70. Sasa ikiwa wote hawakusikia huko nyumbani kwao, huyu mwalimu mwamtakia nini jamani? Huyu mwalimu mwamtaka aweje? Halafu akifika sehemu akishindwa yule mwalimu na wale watoto wenu, twafika sehemu twasema hakuna walimu. Wakati wewe umeleta mkorofi, yule ameleta mkorofi, na yule akaleta, yani madarasa ya ukorofi, ya wakorofi, madarasa ya wakorofi. Yule mwalimu akifika sehemu akashindwa na wale wakorofi, wale wazazi kule nyumbani waloshindwa na wakorofi wao humlaumu nani? Hawa mtoto mmoja amekushinda, huyu ameleta watoto 70, atawezaje?
Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jamani, watoto hawa ni amana kama tulivyosema. Tufikeni sehemu kuithamini amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia kullu mauludin, hadithi hii tuiangalieni kwa ndani, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Kiislamu, katika dini ya Kiislamu. Tabia zake ni tabia za Kiislamu, muonekano wake ni muonekano wa Kiislamu. Na ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka waja wake wawe katika hali mzuri, pale mtoto akizaliwa, azaliwa hajui chochote. Wanazuoni wakwambia hata pale mtoto akizaliwa akapewa titi ananyonya, hanyonya ala tariqati ilm, hajui chochote. Pale ananyonya ala tariqati aljibiliya, njia ya kimaumbile, lakini sio ilmu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Sasa angalia makosa ambayo kwamba tunayoyafanya sisi kama mababa, na sisi kama mababa, narudia, tutakapokosea kuwalea watoto wetu katika majumba yetu, moja kwa moja wataenda kukosea katika madarasa. Ni wachache wanaoenda kutengenezeka katika madarasa ikiwa nyumbani hawana misingi ya tarbia. Ni wachache sana. Mtoto anapozaliwa hajui chochote. Ina maana pale Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya yule mtoto akizaliwa. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, wajaala lakumus sam'a wal afida wal absara wal afida. Mwenyezi Mungu akawajalia as-sam'u, kusikia. Kwa nini aweke kusikia? Na baada ya kusikia anaona, na baada ya kuona inakuja nafasi ya moyo kuhifadhi mambo. Wanawazuoni wakaangalia, wakapeleleza na hii takdimu iliyokuwa hapa, wakasema kwanza mtoto akizaliwa, cha kwanza alichokuwa nacho ni kusikia. Mtoto akawekwa kwenye bao, ukagonga lile bao atashtuka kwa sababu anasikia, lakini kukuona hakuoni wala kufahamu hafahamu. Kwa nini kuwekewa masikio? Kwa sababu masikio ndio kitu pekee cha kusajili sauti. Na ndiyo ikawa dini yetu ya Kiislamu ikatufahamisha ya kwamba mtoto anapozaliwa, kwa kuwa anasikia, yatakiwa kitu cha kwanza kukisikia iwe ni jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuadhiniwa. Hebu niambie, wazazi wengi twafikiria kwamba kumlea mtoto ni kumnunulia nguo, kumpa chakula. Wajua wanazuoni wanasema kuna kumfadhili mtoto na kuna kumlea mtoto. Mambo mawili tofauti haya. Wazazi wengi leo twaingia katika dori la kumfadhili mtoto. Akitaka nguo wamnunulia, akitaka kula wampa, akitaka hiki wampa, lakini hata siku moja hujawahi kukaa na mtoto wako ukamfahamisha mambo ya dini, dini inatakaje. Huko ndiko kumlea. Lakini wengi leo twaingia katika ufadhili. Jamani, nguo naweza kuletewa hata soko babangu, lakini maneno mazuri ya kunielekeza na yahitaji kutoka kwa mzazi wangu. Na ndio Mwenyezi Mungu akakuwekea nafasi ya masikio, wajaala lakumus sam'a, akawawekeeni masikio. Kwa nini kuwekewa masikio? Ili iwe kitu cha kwanza kusajiliwa ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtoto aingia duniani, jambo la kwanza kuingia katika masikio yake ni jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni watuambia kumlea mtoto hakuanzi kwenye kumnunulia nguo jamani. Kumlea mtoto kwanza kabla hujaoa. Wewe kabla hujaoa anza kumlea mtoto wako ambaye kwamba atakuja. Namleaje mimi ikiwa bado hajazaliwa? Ehe, umeambiwa kwanza usioeoe tu, chagua mwanamke ambaye kwamba afaa kuwa ni mama wa watoto wako. Al-ummu madrasa, mwanamke ndiyo madrasa. Ukioaoa tu kwa sababu ya shahawa zako, utakuja kwenda kazini, mwanao anafundishwa mambo ambayo kwamba si ya Kiislamu, kwa sababu wewe umekurupuka. Al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Ukimwandaa mwanamke na ukaoa mwanamke ambaye kwamba afaa kuolewa, Tayari umeandaa jamii iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo kumlea mtoto, tufahamu wazazi, sio pale anapozaliwa na kumnunulia nguo. Wewe kama barobaro saa hii hujaoa, watakiwa uanze kumlea mtoto wako kwa kumtafutia mama ambaye kwamba alokuwa na salahia. Lakini wewe ukiangalia, ukiinuka utaka kuoa, waangalia haifau muqbilatan ajza'u mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tul. Hayo ndio unayoangalia. Ustadh Muhammad akwambia hela, wewe ukitaka kuoa huangalia hoko, kisha huko ukiingia kule ndani waambiwa usipadare. Sasa umepachagua nini sasa? Huko ambako kwamba kumekupagawisha wewe, ukifika ndani huko waambiwa usidare. Sasa umepagawisha nini? Ndio Mtume akatwambia fadhfar bidhati dini, chagua mwenye dini. Dini ikiweko ndio yote hayo yatakuweko. Mtoto akizaliwa yatakiwa aadhiniwe shikio la kulia, afanyiwe ikama shikio la kushoto, ili afahamishwe kwamba hapa duniani anayefaa kutiiwa ni Allah. Lakini mpaka na wewe mzazi kulifanya hilo, walijua? Mpaka na wewe umelelewa katika malezi ambayo kwamba ni hayo. Ikiwa huna faqidu shay'i la yu'ti, na ndio maana utabaki kwenye lawama kwa sababu mwenyewe hukuinukia hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifike sehemu tukawalaumu ambao kwamba hawastahiki kulaumiwa. Wanaofaa kulaumiwa wazazi wanazuoni wasema wazazi ndio ambao kwamba wanaofaa kulaumiwa kwa ukosefu wa adabu ya watoto. Mujtama ukiharibika, watu wa kwanza kulaumiwa ni wazazi kabla ya walimu, kwa sababu walimu ni daraja ya pili. Kwa hivyo anayefaa kulaumiwa ni mzazi kabla ya mwalimu. Kila mzazi akisimama, kusimama na familia yake, kuipatia malezi ambayo kwamba ni mazuri, wallahi hata mwalimu hatopata tabu madrasa, hata mwalimu skuli hatopata tabu, kwa sababu yule mtoto azungukwa na mazingira tofauti tofauti. Lakini mazingira ya kwanza ni nyumbani. Ikiwa nyumbani kutakaa vizuri, hata akitoka nje akaona mazingira mabovu, yale mazingira ya nyumbani yatamkataza. Lakini mtoto akiinuka, ainuka pale ndani ni bongo flavor, ainuka pale ndani. Saa nyingine baba na watoto wakaa kumsema fulani, mtoto atainukia katika malezi hayo. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajiza. Wewe ndio unamtia tabia mbaya yule mtoto. Kwa kumaliza, ili tufahamu kwamba wazazi ndio watu wa kwanza kabisa wa kuharibu watoto wao. Kuna mmoja alikuwa akiitwa Tawus. Tawusi huyu alikuwa ana watoto tele, halafu akawa akitembea, anatembea kama kwa kibri vile. Mara siku ya siku naye anaona watoto nao wanatembea kama wanavyotembea baba yao. Alipowaona wale watoto, baba akawakataza. Alipowakataza watoto wakamuuliza baba, lakini wafahamu kwamba tabia sisi twazichukua kwako? Wewe ulivyotembea kama unavyotembea ni kwamba na sisi tukaona kwamba jambo hili ni zuri. Huoni baba yetu alifanya? Kama lisingelikuwa zuri tusingelimuona baba yetu akalifanya. Mmoja akatunga mashairi akasema, masha tawusu yawman bikhtiyali faqallada shikla mishiyatihi banuhu faqala ala ma takhtaluna qalu bada'ata bihi wa nahnu muqalliduhu ama tadri abana kullu far'in yuhaki bil khuta man addabuhu wa yansha'u nashi'u alfityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Vile utakavyokuwa baba, ikiwa nyumbani kwako ni nyumba ya miraa, usitaraji utatoa mashehe katika ile nyumba. Ikiwa nyumbani kwako ni nyumba ya pombe, usitaraji kwamba utatoa wanachuoni wacha Mungu katika ile nyumba. Fahamu ya kwamba kama wewe ulivyokuwa, ile ni mbegu unaipanda kwa watoto wako. Kwa hivyo kama kuna mtu afaa kulaumiwa kwa kuharibu mujtama, kwa kuharibu jamii, mzazi afaa kuwa ni namba moja katika lawama, kwa ushahidi huu ambao kwamba tuliotoa katika Qur'ani na maelezo ya wanachuoni. Kwa sababu ya muda umeenda sana, tutaomba tukomee hapa, lakini maudhui haya yahitaji kuwa ni maudhui ya kila siku, kwa sababu jamii imeharibika. Kila mmoja alalamika, kila mmoja alia, si baba, baba mwenyewe ndo aloharibu na yeye mwenyewe alia. Mwenyezi Mungu atutengenezee watoto wetu, Mwenyezi Mungu aturekebishie jamii yetu, Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu sisi kama wazazi.
Kuweza kusimama katika malezi ambayo kwamba yanayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.